Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bwana Yesu asifiwe. Kama ilivyokuwa ada, ndugu zangu waandishi wa habari, klabu yetu ya Young Africans imekuwa na utamaduni huu wa kurejesha kidogo ambacho tunajaliwa kwenye jamii yenye uhitaji. Na kwa fursa hii tumekuwa tukishirikiana wa karibu sana na taasisi ya GSM, GSM Foundation, ambayo imekuwa ikitupa nguvu sana kuhakikisha mahitaji madogo madogo ambayo tunajaliwa na Mwenyezi Mungu tunaweza kuja kugawana na wenzetu wenye wahitaji. Na leo hii tukiwa hapa Morogoro mahususi kabisa kwa ajili ya mchezo wetu wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Mtibwa KMC ambao utachezwa siku ya kesho. Leo tumeona tutembelee kituo hiki cha Multidom kwa ajili ya kuja kitoa kidogo ambacho Mwenyezi Mungu ametujalia tuweze kushare na wenzetu. Nichukue fursa hii kumkaribisha mwanzilishi na mkurugenzi wa kituo hiki, Maalimu hapa mzee wangu Fauz, ambaye atakwenda kutueleza kwa kifupi historia ya kituo hiki na nini mahitaji yao ambao wanahitaji pengine kwa jamii kubwa ambayo itasikiliza au itafuatilia tukio hili kupitia vyombo vya habari viko hapa, wakaja pia na wao kuungana kwenye ibada hii ambayo tumeifanya. Karibu sana kiongozi.
Asante sana, nashukuru sana Sheikh Ali, sio?
Naam.
Nashukuru sana ndugu mwanangu Ali kwa kunikaribisha hapa kuongea na waandishi wa habari. Mimi kwa jina naitwa Fauzi Karama Al-Bagar, ni muasisi na pia ndo mwenyekiti wa taasisi hii ya Multidom Relief Center ambayo mpaka sasa hivi tuna miaka 5 toka tuanzishe, na alhamdulillah namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, toka tuanzishe kituo hichi tulikuwa na watoto watatu, sasa hivi tuna watoto 40. Katika hiyo miaka 5 pia tunasaidia walemavu. Wameshaona Mungu akitujalia tunapata misaada ya wheelchair, ni tunasaidia walemavu, tunasaidia na watu ambao hawajiwezi pia kama wazee na watu wengine. Na pia tunasaidia watoto wa hapa kwamba wanaishi katika mazingira ambayo ni mazuri, na tunapenda sana kukaa kama familia, sio kama kituo, kwa sababu pia watoto wengi wanasoma English medium na wengine wanasoma wako sekondari, wako mpaka chuo kikuu. Ingawa tumesema tumeanza miaka 5, lakini tuko na kituo nyuma ambao sio chetu. Kwa hiyo baadhi ya watoto niliwachukua ambao walikuwa na mahitaji muhimu nikaja nao mpaka huko Morogoro. Kwa hilo nashukuru sana, na pia nashukuru sana klabu ya Yanga kupitia kwa ndugu yangu Hamad hapa, ambaye hii sio mara ya kwanza kwa kweli kuja hapa. Kwa kweli nawapongeza sana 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 klabu ya Yanga kwa kutufikiria kuja hapa. Hii ni mara ya pili kama sikosei sasa. Kwa hiyo nawashukuru sana pamoja na GSM Foundation kwa misaada yenu. Hii msaada sio kidogo, ni misaada kwa kweli ni kubwa sana kwangu mimi na kwa ajili ya watoto. Kwa hilo kwanza sina la ziada na kushukuruni sana sana sana. Karibu dadangu, say something.
Kwa pamoja. Kama tukiwa pamoja tunaweza kufanya mengi. Mtu mwenye peke yake hawezi kufanya ambacho tunachotaka. Kama tupate usaidizi kwa kila moja anajitolea ile ambacho anajiweza. Kama si hela, dua. Kama si dua, unajua mtu ambaye anaweza kutusaidia, basi tuelekeze. Lakini tunakushukuru sana sana tena. Mwenyezi Mungu akujalieni. You guys become the top team in the world.
Inshallah. Sina la ziada baada ya shukrani za dhati. Inshallah na kuombeeni sana sana safari hii kwa dua za watoto yatima, kombe litafika Jangwani.
Sawa. Asante sana mzee wangu Fauz kwa kutupa historia fupi ya kituo na maneno matamu ambayo naamini kila ambaye amesikia hapa atakuwa ameguswa kwenye moyo wake na atakuwa nafasi ya kuja kuleta alichojaliwa. Kwa upande wa Young Africans tunaye hapa mkurugenzi wetu wa mashindano mzee Sadi Kawemba ambaye atazungumza kwa niaba ya club na kutoa neno la shukrani kwa kituo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Ndugu yangu Faisal Fauz,
Fauz. Faisal yule Dar es Salaam.
tuna kwa niaba ya klabu Yanga Uongozi mzima wa klabu ya Yanga, kwa Engineer Hersi, kuna rais wetu, makamu wake Rais Arafat na kamati yote ya utendaji, bila kuwasahau watu ambao wanatufanya tufanye haya yote, GSM Foundation. Tunashukuru sana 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 kwa kuweza kutupokea, kwa sababu kuwa nacho ni jambo moja na kupokea kumpata mtu wa kumpa ni jambo jingine, na yule anayepewa anaweza asipokee. Sasa tunashukuru kwa kutukaribisha, tunashukuru kwa kupokea kidogo tulichonacho. Tunaamini mahitaji ni makubwa kuliko haya ambayo sisi tuliyoleta, lakini hicho kidogo tulichokileta alhamdulillah, tunashukuru umekipokea. Na sisi la kwetu viwili, moja, tutaendelea kuomba Mwenyezi Mungu na kuwashawishi wengine ambao tuko nao karibu waweze kuingia kwenye mfumo huo. Utaratibu wetu hapa sio mwisho.
Nashukuru sana.
Tunaomba dua za vijana na mabinti.
Inshallah.
Dhamira yetu mwaka huu itimie.
Itatimia inshallah.
Sisi dhamira yetu ni kutetea ubingwa wetu. Huko tunakwenda kucheza kesho. Tunaomba dua zenu ili matokeo ya kesho yawe ni furaha kwa Watanzania wote.
Amin.
Kwa sababu ni timu ya wananchi na watoto wetu hawa wawe ni wenye furaha.
Amin.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar, wa azabal qabr. Ya Aziz, ya Ghaffar, ya Rabbal alamin. Mungu mjalie Yanga ashinde, ondoshe vikwazo. Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Bariq, Al-Qudus, Salam, Al-Mumin, Al-Muhaimin, Al-Aziz, Al-Jabbar, Al-Khaliq, Al-Basit,